V1 Records.
Genius. Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba, dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza, alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Kwa ajili ya mwanamke wako uliomleta humu ndani, yatatokea mengi. Sio mimi na mwanamke wako unavyotufanyia humu ndani.
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Yaani huyu cha uturu kapiga ai jamani.
Kosa langu nini?
Kwa mimi naye anatukana.
Mume wangu, ina maana umefikia mpaka kunipigia mdogo wangu kwa ajili ya yule changudoa wako.
Unajua mdogo wako mimi kaniambia maneno gani hapa? Au unajua mdogo wako kaongea nini mpaka mimi nimempiga?
Amekwambia nini mdogo wangu?
Unakuja tu unaongea tu na mradi kila mtu akusikia ndani unaongea, si ndio? Sitaki kunichanganya na mdogo wako.
Mume wangu, yule ana akili timamu, sio mtoto mdogo yule.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia wewe ndio umemtuma mdogo wako aje kunitukana, si ndio?
Sio kumtuma mdogo wangu aje akutukane. Huyo mwanamke wako anayefanya humu ndani sasa hivi tusiheshimike. Tuonekane wote kama ni yeye alikuwa changudoa na wote tuonekane kama changudoa humu ndani.
Hebu naomba unisikilize. Mdogo wako hapa kaja mimi kanitukana. Right, kama angekuwa na busara na heshima mimi nisingempiga. Ila kwa kitu alichokifanya kanizalilisha mimi, ndio maana nimempiga. Na nakwambia kama umemtuma mdogo wako mkanye. Namwambia kabisa ajue mimi ni nani.
Tatizo ni wewe. Ingekuwa sio wewe yote yasingetokea humu ndani. Wewe ndio chanzo mume wangu. Mimi sijamtuma mdogo wangu mume wangu. Wewe mambo yote yanatokea humu ndani, wewe ndio chanzo.
Nisikize nikwambie. Huyu mdogo wako asije akasababisha mambo aliyofanya kwa makubwa zaidi ya huyu mwanamke. Haiwezekani niambie mimi nafugwa, mimi nafugwa. Yeye ananitukana mimi kuna matatizo mimi kweli?
Tatizo ni wewe ndio mume wangu. Kwani wewe hujui kama tatizo humu ndani sasa hivi? Wewe ndio chanzo na wewe ndio tatizo na ndio unasababisha. Kwa ajili ya mwanamke wako unamleta humu ndani, yatatokea mengi. Nimechoka mimi na mwanamke wako unavyotufanyia humu ndani. Yaani mwanamke wako sasa hivi anafanya
Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Huo mdomo wako ndio unampa nguvu mdogo wako, anadiriki kunitukana mimi. Kwa hiyo mdogo wako umemtuma aje niambie mimi nafugwa, si ndio?
na sijamtuma.
Kwa hiyo mimi ninavyohangaika hapa kuhusu familia, mdogo wako anambia ninafugwa na wewe ndio unamtuma.
Simtumi.
Wewe ndio umemtuma.
Sijamtuma mume wangu. Yote yanatokea humu ndani, wewe ndio unasababisha sasa hivi atokee.
Sasa haya maneno katolea wapi? Kama tabu hujasema kuna mimi maneno kama haya.
Katole.
Kwa hiyo umemtuma mdogo wako anitukane, si ndio?
Sijamtuma akutukane.
Wewe ndio umemtuma anitukane mimi.
Mwanamke wako ndio unasababisha mambo yote. Kwani mwanamke wako asikae ndani?
Mimi kanitukana mdogo wako sio mwanamke. Alafu usikize mke wangu Shadi. Wewe mdogo wako alichokifanya hapa ni kunizalilisha mimi. Bado tukae mimi na wewe kumkana mdogo wako, wewe unakuja unamtetea mdogo wako.
Kudhalilishwa mume wangu unapataka na unapenda na ndio maana unadhalilishwa.
Sikiza mke wangu Shadia, mimi haya matatizo mimi siyapendi. Ila kwa mfumo wa wewe na mdogo wako mnaposhikana kichwa mtasababisha mimi nionekane mbaya. Nakwambia, kama mmeyapanga na mdogo wako, pangeni mambo yenu vizuri. Mlipofikia ni pabaya.
Sio letu ni moja mume wangu. Humu ndani tumeshachoka. Mimi nakufanyia na mwanamke wako unaona raha, si ndio? Lakini wewe ukifanyiwa unaona shida, si ndio? Lakini yote haya tatizo ni wewe, chanzo ni wewe mume wangu. Ungemchacha mke wako, asije yote asingetokea humu ndani.
Aha, kumbe ndio maana mdogo wako kasema mimi nitakuonesha, ndio mmekuja mnanionesha sasa, si ndio?
Sio tunakuonyeshana mwanamke wako aondoke humu ndani, simtaki mwanamke wako mume wangu, nimemchoka.
Mnanionesha.
Nimechoka na tabia zake kila siku mimi tumemkimbia bado kaja kufanya nini? Ina maana ndio umemleta, si ndio?
Sawa. Mimi mjinga. Mimi si mjinga. Wewe na mdogo wako mnachangia, mnanitukana, mnanizalilisha. Alafu wewe bado kwa upande wangu mimi unakaa upande wa mdogo wako.
Yaani mume wangu unampiga mdogo wako kwa ajili ya changudo wako.
Sawa, mimi mjinga.
Tutaona humu ndani. Mimi na mwanamke wako nani atabaki nani ataondoka humu ndani.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Kwa hiyo
Ili jambo tulizungumze tuko serious. Sawa. Mimi kuna malalamiko, niite sio malalamiko ama tuyachukulie hivyo kama malalamiko kutoka kwa shemeji. Sawa. Shemeji mimi amenilalamikia kuhusiana na mwenendo mzima wa maisha yenu pale nyumbani, kuhusiana na yule mtu ambao ulinielezeaga. Mimi wakati ananipatia zile taarifa, kiukweli sikuonyesha kwamba najua chochote. Sawa. Ili asijue kwamba na mimi kuna kitu nakifahamu alafu nimekikalia kimya. Shemeji analalamika kwamba Lakini pia na wewe umebadilika kabisa, kwamba sasa huna habari naye, huna mpango naye, wewe umebezi sasa kwa yule mwanamke. Mimi ushauri wangu, kwa sababu mimi najua nini kinachoendelea, hebu jaribu kuwa naye karibu ili uweze kumfariji. Unajua wanawake hawa kuna wakati unahitaji wewe mwenyewe tu kuingia katika akili zao, sawa, na kuwa control. Hebu jaribu kujigawa, alafu timiza majukumu yako ipasavyo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kitendo cha kuhama pale nyumbani ni kuwa sawa na mke wangu. Yaani nimehama pale ili vurugu na matatizo na mke wangu tuyaache. Lakini cha ajabu vurugu zimebaki pale pale. Na ninapomsihi mimi mke wangu kwamba hili swala hatuwezi tukalimaliza kwa maugomvi, twende nalo taratibu, hataki. Yaani anaona kama mimi na yule mama Kijacho letu moja. Sasa imefikia stage mpaka yule mdogo wake sasa anakuja juu kushinda hata mke wangu.
Kweli mtihani, lakini mimi nikuombe kitu Chinasi. Mimi najua mke wako bado anakupenda na ndio maana pia sawa. Hebu jaribu kuwa upande wake, sawa. Jaribu kuvaa viatu vyake, kwamba mfano hili lingemkuta, lingekutokea wewe, alafu yeye ndo ana mtu wa design hiyo, ungekuwaje? Naamini kisaikolojia usingekuwa sawa. Sawa. Unajua kuna wakati tujaribu kuact, hata kama unaona kabisa hili jambo uhalisia wake hauko hivyo, lakini katika kutaka kumridhisha, hebu jaribu kuwa.
Wewe. Njoo hapa kwanza. Kaa hapa. Vipi nini?
Shemeji yangu. Aniambie.
Nikwambie nini na sasa hivi umebadilika shemeji yangu? Labda wewe changu doa kakako anaweza kawa lipo la kukwambia, lakini sio mimi. Naona sasa hivi umechange shemeji yangu. Sio yule shemeji nimekujua mimi.
Hamna shemeji, mambo mengi tu hapa itanipita, lakini kwa sijakuona.
Huko ulipofikia sipo. Mimi tambua shemeji yako tumetoka mbali sana. Mimi naye nilikopo pika pakua. Lako langu langu lako, lakini sasa hivi shemeji yangu umebadilika kabisa toka jogo kinyago. Mimi sina thamani tena kama sio shemeji yako vile.
Hamna.
Sio shemeji yangu nakuzoea yule Muki. Shemeji Muki yule ulikopo shemeji yangu haswa. Alafu shemeji, nice. Yule demu wa kaka yako yule. Wewe hapa ndo umemleta. Kapajuaje hapa na kule tumeshamkimbia na tumekuja bila kujua yeye hapa kafika vipi.
Shemeji, mimi uko naomba unitoe. Yaani mimi yule nimuelekeze mimi humu.
Ndio.
Nyumbani nimuelekeze mimi hapa tulipohamia sasa hivi nimuelekeze mimi yule.
Sasa nani kamleta humu ndani?
Shemeji, mimi uko nitoe kwenye dhambi hizo, naomba unitoe basi shemeji. Mimi sijamleta.
Shemeji, wewe jifanye mjanja. Unajifanya mjanja eh?
Natangia tuhame kwenye nyumba yetu ya kule ile. Tulipohamia nyumba hii hapa sijakutana naye. Sasa nashangaa na mimi nimemleta humu ndani shemeji.
Ila shemeji Muki sasa hivi umebadilika.
Nimeweka nimekuaje shemeji eh?
Sasa hivi hutaki hata kukaa na mimi, kupiga na mimi story, hutaki kufanya na mimi chochote, hata kuniambia shemeji vipi? Eh?
Hamna shemeji, mimi bwana mimi sijamuelekeza kiukweli.
Lakini shemeji, kama kweli unanipenda bado na unahitaji tufanye mambo yetu yale tulikuwa tunafanya vitu vizuri vile tu enjoy kama mwanzo, naomba ufanye hili swala. Naomba huyu dada atoke humu ndani.
Wakati tulivyohamia pale kwenye ile nyumba, siku nimekaa zangu sebuleni, akaja yule mama Kijacho, akaja si na shoga yake, si na ndugu yake, mimi sijui. Nilijaribu kwamba haya mambo tukayamalizie nje. Nilimpa hadi simu yangu kwamba wewe nenda nayo hii, nitakupigia ili awe na uhakika kwamba nitamtafuta. Amekataa na amesema mimi nang'ang'ana hapa hapa. Huyu ina maana sasa haya matatizo haya nisipojaribu kutumia uume wangu kama mwanaume, mimi ananichanganya. Nani anajaribu sana kwenda nao taratibu, lakini yaani nashindwa hata jinsi ya kufanya.
Nakuelewa. Nakuelewa kwa sababu kiuhalisia nyakati unazozipitia ni ngumu. Sio upande wako, hata kama lingemkuta mtu mwingine, mfano hata kama lingenikuta mimi pia ingekuwa hivyo hivyo, sawa. Ila wanawake hao tunatakiwa tuishi nao kwa akili.
Nakupa ushauri sasa. Hapo hapo. Kila kiumbe kina madhaifu. Sio, unanielewa? Kila kiumbe kina madhaifu. Mimi si Master Prime. Tunatakiwa tutumie madhaifu yake.
Hapo sasa kwenye madhaifu yake.
Na madhaifu ni kitu kimoja tu. Kawaida sisi binadamu kila mtu ana mtu wake anaamini kwamba akimgusa huyu kila kitu kinakuwa. Wewe huna mtu ambaye wa karibu yake ambaye unamjua ili mradi tumchezee mchezo. Alafu niachie mimi ngoma hii. Hana hata shoga hapo, unabidi shoga yake huyu ni wa karibu sana.
Mtu wa karibu mimi simjui. Ila ana yule shoga yake. Sasa lakini shoga yake ni mkali, yani yuko juu kushinda hata yule mama Kijacho mwenyewe.
Huyo ndo mzuri.
Tunamuingiliaje sasa?
Swadakta. Sasa hapo ndo pazuri hapo. Wewe nikutanishe na huyo rafiki yako. Alafu mimi nikutengeneze mchezo hapo. Jambo limeisha. Umesikia ndugu yangu? Ili sasa tunaenda kulimaliza. Wewe nikutanishe na huyo shoga yake. Alafu tutajua sisi namna gani tuna seti jambo ili mradi liwe fresh.
Sasa huyo shoga yake yaani sipafahamu anapoishi. Na sisi tufanyaje ili tujue anakaa wapi?
Tunamtumia yeye ili tupafahamu.
Wewe utakuwa umesaidia ndugu yangu, maana mtiti na kukutana nao nyumbani.
Hilo limeisha. Ila sasa kuhusiana na ule mpango sasa. Hapo haya tushayamaliza. Kuhusiana na ule mpango ushati. Yaani hapa sasa ni sisi.
Kwa hiyo kila kitu fresh.
Yaani kila kitu kimeenda.
Mimi ndio maana kukubali ndugu yangu, uje kuniangusha.
Yaani hapa ni sisi.
Na kama tukienda sawa kule, basi mipango yote mimi nakuachia wewe.
Nakwambia limeisha.
Humu ndani wewe ndo mama mjengo. Yule nani akae humu ndani? Shemeji. Yule kutoka lazima atatoka. Hilo niachie mimi. Sasa yule kuondoka lazima ataondoka. Yaani usiwaze kabisa. Atatoka.
Humu ndani sitaki akae yule mdada, sitaki kabisa paoni. Yaani simpendi, namchukia yule mdada.
Afu kingine si.
Alipopata tumbo lake huko, aende huko kwa kalipeke tumbo lake. Alipokutana na mwanaume wangu huko akakutana naye. Alafu mwanaume wangu kwa anazidi kusema hamjui. Au inawezekana kwa anataka kubambikia ile mimba. Eh?
Wewe
Shemeji bwana mimi fanya atoke tu humu ndani. Ah, inawezekana kakosa pa kukaa labda ndio maana ana force.
shemeji, naomba unisikilize.
Sasa tunafanyaje aondoke? Mimi simtaki na nataka aondoke.
Yule shemeji lazima ataondoka. Swala la kuondoka niachie mimi. Yaani hapo wenyewe mwenyewe umeniwahi tu. Mimi mwenyewe nilikuwa napanga siku, yaani unajua nikuite tukae chini tuyajenge kuhusu yule aondoke.
Sawa shemeji yangu, kama upo pamoja na mimi nitaona. Na ukiwa pamoja na mimi si unajua mimi tena vitu vizuri utavikosa, lakini usipokuwa pamoja na mimi haka nitakukataa.
Shemeji, ngoja kwanza shemeji.
Si unanikataa? Hapa pikie kiumu ndani hapa fanya chochote tutakuwa tunashinda tu tunaangalia na usoni.
Sasa hapo shemeji utakuwa unakosea sasa.
Ndio nishakwambia.
Kwenye masala hapa. Mimi najua kwanza hivyo vitu vipo kwako tu. Yule ana vitu gani vya kunipa mimi wewe shemeji? Naomba uniachie mimi. Yule kutoka lazima atatoka. Nataka nimfanyie varangati au timbwili.
We.
Yaani sidhani kama kuna yoyote kunishika kwenye nyumba au kunituliza. Shemeji, yule.
Shemeji.
Wewe ndo mama mjengo bwana, utabidi ujiachie kwenye mjengo wetu.
Umeitisha shemeji yangu.
Niamini mimi. Yule atatoka humu ndani. Shemeji, mimi ngoja niingie ndani. Hilo swala la yule kuondoka, naomba uniachie mimi. Yule lazima ataondoka humu ndani.
Usijali shemeji yangu. Wewe tena na akiondoka tutaenjoy.
Au sie?
Kama kawaida yetu.
Maswala humu tu.
Usijali shemeji yangu, imeisha kuhusu hivyo tena.
Humu. Imeisha. Basi mimi naondoka.
Najua shemeji yangu lazima unibaluzie mtu, sio shida zako.
Usiwaze shemeji.
Ah, shemeji.
Samahani kwa kuchelewesha. Kuna mambo tu ya kazini yaliingiliana, ndio maana nikaa kama hivi nimechelewa. Na kingine, yule mtu ambaye ulitakiwa kukutana naye amepatwa na dharura kidogo, ndio maana hajafika. Na nikuhakikishie yuko serious sana na wewe na ana mipango mingi juu yako. Kwa ili swala naomba liwe zito juu yako.
Sawa, nimekuelewa, lakini sitaki kuniingiza kwenye mabala kwa sababu nyewe wanaume hamueleweki. Yaani sasa hivi mnaanza kunifuatilia fuatilia kisa mjanigea cha kunigea. Mkishanipata najikuta nyewe mapembe vimewaota.
Labda nikwambie kitu kimoja. Siwezi nikakuweka sehemu mbaya. Na mpaka mimi nimekuja hapa kumpambania yeye, najua ana nia nzuri tu na wewe. Ndio maana mimi nimepewa jukumu la kumpambania hapa kwa sababu ninajua anakupenda.
Yupo serious sana na wewe. Hebu naomba unielewe.
Sawa. Kingine, kuwa makini sana na rafiki yangu. Yaani yale yaliyopita mwanzo yasije kajirudia. Yakija kujirudia, huu moto sasa hivi. Hii kasi ndio kuja nayo sasa hivi. Yaani sasa hivi mkilianzisha tena na kulianzisha, ule moto wa kipindi kile huu utakuwa wako mwingine.
Labda mimi tu nikutue shaka. Atu yani ya nyuma ameshapita shemeji, tugange ajali.
Wewe sema hivyo lakini lije litokee sasa. Utakuja kumjua mimi akili yangu imekalia wapi.
Haiwezi tena likatokea lini.
Bwana mimi kwa hili naondoka.
Ah. Tuongozane basi.
Twende. Lakini
Kosa langu silijui mimi, hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba, dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza,
Kwa hiyo nikuombe shemeji yangu, chonde chonde usifanye hivyo.
ehe, hivyo shemeji. Mimi kwani huyu kwanza huyu nani?
alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Sasa wewe huo ustaarabu gani unakuta watu unashindwa kusalimia? Basi umeshindwa kusalimia. Uliza kwa ustaarabu, uliza kwa utaratibu ujibiwe. Unakuja unapelekwa pelekwa kama nani?
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama.
Sasa nikwambie tu kitu shemeji. Hatima ya hivi vitu visipoisha vikiendelea humu ndani, mtachokuja kukiona humu ndani baina ya kwangu mimi na huyo mwenzangu, msije mkaja kulaumu.
Kosa langu nini? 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 Kosa langu nini?